Yeah, okay, kama kawa tunakuja sasa na hii namba 3. Unaona bwana, hawa tulikuwa tumeishia pale walipokuwa wanagombana kwamba ina maana huu ni ulisi kutoka kwa mama yako eh? Sasa kama ni ulisi mimi nitafanyaje? Mimi niendelee kushiriki hayo mambo ya kishirikina? Huyo akawa anasema jamani, hapana mpenzi wangu. Akasema hapana, kumbuka umemuua Mustache paka wako live. Sasa itashindikanaje kuniua mimi? Yeye akasema jamani, mimi sijamuua paka yako. Mnielewe, yule paka mimi sijamuua jamani. Tafadhali. Huyo akasema hakuna, mimi sasa hivi sikuamini kabisa. Rosie akawa amechanganyikiwa sasa, anakosa msaada. Rosie sura ishakuwa nyekundu, ana wenge, amekuwa kama kichaa. Sasa yuko pale, unaona, anajiangalia pale nyumbani kwake, mara umeme umekatika. Unaona, Rose akawa amejikunyata pale. Jamaa na yeye akawa amelala peke yake pale kwenye kochi. Rose akaamua na yeye aende kulala. Unaona, sasa akawa anaperuzi kwenye mtandao, akaona kuna mtu mmoja anaitwa Gabriel Munoz. Huyo Gabriel Munoz bwana, unaona, aishaga kutwa na tatizo kama hilo hilo, anaisha maeneo ya Agata. Yeye anakoishi anaishi kule Marekani, jimbo linaitwa Agata, unaona. Sasa alijiua mbele ya wanafunzi live, unaona, alafu wanafunzi wote wakiwa wanamwangalia, alijifanya vibaya sana, alijaribu sura, unaona. Sasa wakati anasoma hizo habari, mara anasikia kama mlango unatikisika tikisika hivi, kama anaona vivuli fulani, anaona wenge. Akaenda taratibu akafungua mlango kama kawaida yake. Yani Rose sasa hivi anapatwa. Baadaye akaamua lala, ameona hakuna kitu, unaona. Akatuliza akili yake pale kitandani, akawa anatafakari, unaona, na vidonda vyake maskini. Sasa ndo alipoamka mara yuko barabarani anatembea, kastuka. Ina maana alikuwa kama anaota, unaona. Bana, ikabidi sasa aende zake kwa yule mama yule ambaye ndo mume wake Munoz, akaanza kumwelezea, bwana, nasikia mume wako alipata matatizo, alijiua kifo cha ajabu ajabu na mbele ya wanafunzi. Akasema sawa. Akasema mimi nikikumbuka zile picha mpaka wanachanganyikiwa. Mke wake huyo anasema mke wake mpaka analia, akasema alijiua vibaya sana hadi polisi walishindwa kutambua hata sura yake. Akasema yani sitaki kukumbuka. Akasema he, sasa ilikuwaje mpaka akaamua kuchukua maamuzi wa kujiua? Alikuwa anaona nini? Akasema alikuwa akimwambia kitu alichokuwa anaona, unaona hicho kitu, yani kila siku yeye alikuwa anakitaja. Twende nikuoneshe kwanza, we uone mambo kwa ushahidi, maana nikikusimulia hivi nitakuwa siwezi. Kwa hiyo akaamua kumbeba kwenda naye kule chumbani, akaanza kumuonyesha picha mbalimbali za ajabu. Unaona, hivi ndio vitu ambavyo alikuwa ananisimulia, alafu na anachora pia. Alikuwa akiona, alikuwa anachora na mimi ananiambia hivi vitu ndivyo anavyoniona. Na huyo hapa ndo alikuwa anamuona kila wakati, alafu anapiga kelele sana akimuona huyo hapo. Huyo ndo alikuwa anamuona, alafu akimwona anapiga kelele na anasema nataka kuniua, nataka kuniua. Alafu alikuwa anaona picha nyingine hiyo hapo. Akasema alikuambia nini wakati anamtokea ya mambo yote? Mume wako sio kama alichanganyikiwa hivi au alikuwa ameingiwa na uenda wazimu? Sasa akamwambia oya, hivi wewe ni mtu gani wewe? Ni mwandishi wa habari? Ni nani? Ni askari mtu gani? Mbona sikuelewi? Unaniuliza maswali ya kijinga jinga, mtoka kwangu. Kumbe wewe sio mwandishi wa habari wewe. Fanyeje? Sasa baada ya Rose kufukuzwa akaamua aondoke. Unaona, akakaa akawaza, akafikiria, akang'ata kidole, akasema sasa hapa nafanyaje? Hapa ngoja sasa. Akawasha mkoko, akaamua aende kwa yule askari. Unaona, aliyekuja kumhoji siku ile hospitali, akasema baadaye utakuja tena tupige story kuhusu haya mambo. Akafika pale, akaamua kugonga. Unaona, askari akafungua mlango, akaingia ndani, akasema hey, vipi, mbona umekuja sasa hivi? Mimi leo niko likizo, siko kazini, huu ndo wangu wa mapumziko. Sasa wewe umekuja kufanya nini? Mbona ni gas tena wewe eh? Una shida gani? Akasema tafadhali, mimi kuna shida imenileta. Yeye akasema sikiliza, unaona kuna mtu mmoja anaitwa Gabriel Munoz. Huyo mtu alijichinja mwenyewe mbele ya wanafunzi wanamuona, alijinyonga na alikufa kifo kibaya sana. Nikasema ah, unaona niambia mambo gani wewe? Uko serious kweli wewe mambo unayoniambia? Sasa mimi naniambia ili uweje? Akasema hapana. Anasema anaitwa nani vile? Sasa jamaa akaamua amsaidie na amsikilize. Unaona, hizi ni taarifa za polisi, hatutaki kuwa tunazizungumza, unaona. Kwa hiyo sio rahisi kuzitoa hadharani. Akasema hapana, mimi naomba tu unifanyie utafiti kwanza niangalie. Akasema haya, unasema alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Gabriel Munoz. Akaanza kusearch mle kuangalia, akasema da, Bwana, yake haya mambo haya sio raia kuona haya bwana. Kweli kucheki ndani humo anaanza kuona kuna watu mbalimbali ambao wamejiua, na kule kwenye picha alizoonyeshwa kule aliona. Akasema oh, sawa, sasa nitakuwa na search tena. Akasema endelea kusearch. Huyu akamwambia kwani wewe unataka nini? Akasema bwana, nimekwambia usiniulize swali. Kwa hiyo endelea kusearch bwana, ndicho ninachokitaka. Nataka kuangalia ushahidi. Mimi kuna kitu nakitafuta. Askari akasema poa, isiwe noma. Unaona, akaamua tena kuendelea kufanyaje? Kusearch humo ndani, kuperuzi. Sasa wakati anaperuzi, askari akaona hiki nini hiki, kuna tatizo gani? Rosa akasogea karibu na yeye akaangalia kilichokuwa kinatokea kule kwenye laptop. Unaona, wakaangalia kuna picha moja ambayo CCTV kamera ilirekodi kwamba kuna jamaa fulani alikuja pale Sheli, unaona, akachukua mkasi, unaona, akajichinja mbele ya muuza mafuta pale Sheli. Sasa ilitokeaje? Alafu kumcheki jamani yule pale anatabasamu. Ina maana jamaa alijichinja na mkasi wa kukatia majani akiwa anatabasamu. Kaangalia hiki ni nini? Sasa na askari mwenyewe akagundua kitu na akaanza kuogopa. Sasa Rosa atakuondoka, sasa anasema unaondoka wapi? Rosa akasema bwana, mimi ngoja niondoke nikajipambanie kwa haya yanayotokea, niendelee kufuatilia maana hiki kishakuwa kimbembe. Akabeba picha zote ambazo alikuwa nazo, ambazo alizitoa kopi kule kwa askari, akaondoka nazo. Unaona bwana? Sasa anaenda pale ndani anamkuta mchumba wake na yule daktari aliyemwambia bwana, wewe unafanya kazi nyingi ndio maana kichwa kinachanganyikiwa, inabidi pumzike. Nakumbuka huyo mchumba wake naye alimkataa, akasema hataki kushirikiana naye, hataki hata kumsia kabisa, acheze mbali na yeye. Sasa akauliza, nyie mnatafuta nini hapa kwangu? Niwasaidie nini? Na wewe mchumba wangu ulinikataa, leo tena unaniletea huyu hapa. Huyu mimi nilimwambia matatizo yangu akanidharau. Unaona? Alinidharau akasema wewe nyamaza, una matatizo, hebu kwanza msikize, kwa nini unamfokea huyu? Huyu kumbuka ni daktari. Akasema nitulie nini? Nitulie nini? Basi kama mtaki kuondoka mimi naondoka. Rosa akaondoka akafunga mlango. Unaona, akaelekea kwa dada yake. Sasa shemeji yake anamwambia, oya, dada yako hayupo bwana wewe. Wewe ulichinja paka umekuja kufanya nini tena hapa bwana? Wewe mwenda wazimu. Sasa wakati wanabishana akasema, "Oh, dada dada," anapiga kelele. Dada yake akasema, "Oya, ngoja kwanza nimsikilize huyo. Ngoja nimsikilize anasemaje. Ehe, wewe unasemaje? Umerudi tena?" Akasema, "Dada, macho yangu sasa yamefunguka. Unaona? Hapa naelewa kila kitu kinachoendelea." Akasema, "Ehe, unaelewa nini tena mdogo wangu?" Bwana, mimi nimechanganyikiwa. Mimi hapa nilipo nimerogwa. Unaona, mimi nimekuwa chizi. Akasema, umekuwa chizi tena? Mimi natembea na majini, angalia makaratasi haya, unayaona hayo? Dada akasema, unaniletea vitu gani hivi? Muondoa bwana. Kweli wewe umechanganyikiwa. Vitu gani hivi unanionyesha hivi wewe? Kweli sasa hivi umekuwa kichaa. Kwa hiyo nataka nikusaidieje? Mimi ni mganga wa kienyeji. Akasema hapana. Akasema yeye, wewe hayo yanayokukuta ujue ndo yale yaliyomkuta mama yetu. Unaona, mama yetu alikuwa na mambo kama hayo. Akasema kwa hiyo wewe ndo maana ulitukimbia. Akasema ndio, niliwakimbia baada ya kuona mama anaumwa hivyo vitu, nikasema nitakuja kuambukizwa. Sasa kumbe mawazo yangu alikuwa kweli, wewe umeambukizwa. Wewe kaa nayo bwana madude yako, usije hapa kutuambukiza mimi na familia yangu bwana. Hemu ondoka zako. Rosi ikabidi aondoke. Rosi tena hana tena mtu wa kumsaidia, hata dada yake mwenyewe akamkataa. Maana anaona dada yake anamfuata tena kwenye gari. Anaanza kugonga kwenye dirisha la gari yake. Huyu anaangalia kaja kufanya nini? Mara anainama kichwa kinadondoka. Tena. Rosa anaanza kushangaa kwenye gari kule, anapiga kelele, anapiga piga gari, anakuwa kama chizi fulani. Alafu wakati anafanya hivyo, yule mtoto wa dada yake anamuona akasema, oho, sasa tena mbona mama mdogo tena matatizo haya. Haya, Rosa akawasha gari akaondoka zake bwana. Unaona, akakaa sehemu pale, kanunua chakula, anakula kula. Sasa hivi analia kwenye gari. Nyumbani ishakuwa shida, mchumba wake ishakuwa matatizo. Sasa Joy anampigia simu yule askari rafiki yake, anamuuliza, hey Joy, vipi? Yule akasema bwana, yule bwana mgonjwa wako yule aliyompata, kuna mtu mwingine yalimpata vile vile. Unaona, alimuona mtu akajiua mbele yake, lakini yeye alichokifanya sasa, aliamua na yeye kumuua mtu. Huyo anaitwa Robert Tar. Huyo bwana Robert Tar alimuua mtu, unaona, akiwa anamwangalia, na hiyo ndo ilikuwa salama yake mpaka sasa hivi kawekwa jela, lakini yeye hajafa, unaona. Ila shida kubwa ni kwamba alimuona mtu akiwa anajiua na yeye akaamua muue mtu. Sasa yuko jela mpaka sasa hivi. Huyo akasema, he, ndiye nayemtaka huyo, nataka tuende tukamuone, ehe, nikajue nini kinaendelea bwana. Safari kaanza, wakaelekea kule gerezani kwenda kumuona bwana Robert Tar. Unaona bwana, wamefika pale gerezani, wakawa wanazungumza mawili matatu, wakafika mle ndani. Sasa bwana Robert Tar yeye kajilalia pale, ana wasiwasi. Kafika Rose akakaa pale, akasema mimi naitwa Rose Kata, mimi ni bingwa wa akili, daktari mmoja mzuri sana, ila nimekuja kuzungumza na wewe, nataka kuna maswali fulani hivi unijibu kutokana na hii kesi yako jinsi ilivyokuwa. Uko tayari? Sasa akasema "Ah, hivi wewe unaniuliza kitu gani bwana eh? Mbona hata sikuelewi eh?" Yeye akasema sikiliza, nilikuwa na mgonjwa wa akili, baadaye akajichinja mbele ya mtu. Huyu alikuwa ni msichana mdogo tu, alivyojichinja mbele ya yule mtu, yule mtu naye kaanza kuwa na matatizo yale yale eh? Kaanza kukumbwa kama ana kichaa fulani hivi, kama anachanganyikiwa, anaona maajabu, mara anapiga kelele, yani mambo mengi sana. Sasa hili tatizo nimesikia na wewe likukuta, ukaona mtu anajichinja, lakini ukaamua kumuua mtu. Ni nini? Kuna uwezekano ukawa kuna kitu fulani unakijua ndani yake ukatuelezea, kwa sababu kidogo wewe unajua nini kinachoendelea. Yeye akasema sikiliza bwana, wewe kama unataka mimi nikwambie, nataka huyu askari uliokuwa naye atoke nje, mimi ndo tutaweza tuzungumze vizuri, nikwambie kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu haya mambo. Kwa hiyo akamuomba askari atoke nje, Joe naye akatii amri akatoka nje. Story sasa ndo inabidi zianzie hapo. Oyae, tunaishia hapo, tusisahau nyingine inayokuja namba 4. Tutaendelea kuwa pamoja, hii tunaendelea bado. Hii picha ni ya kutisha sana, unaona bwana.